Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo, inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama. Na mumeona tayari vile hiyo maneno imeanza kuzunguka, ama mjaona? Simuona? Ilianza 2014 ama ilikuwa sijui wapi, handshake ikakuja. Watu wengine karibu wapandishe pressure. Sasa tumeenda kwa hii siasa, tumeenda, tumeenda, tumeenda. Unaona sasa Mudavadi, Wetangula wako kwa bottom up wanatangatanga. Lakini hapo nyuma Musalia na Mudavadi, Wetangula walikuwa kona gani? Wewe endelea kuhangaika hapa Eldoret. Watu watakutana nani watu hapo kwa roundabout. Ukipiga kelele. I'm telling you, I'm not the most experienced politician. Lakini kwa hii muda kidogo mmenipatia nafasi, nimeona mambo mengi sana kwa siasa. Na kuna mambo mnaona hapa kwa TV mbele, lakini ile mambo iko nyuma ya TV ni mingi kuliko iko mbele kwa TV. Hata mkiona watu wakigombana huko, jioni unasikia mtu anapiga simu, si ukuje dinner. Na atakuja, na mchana ile mambo ilikuwa inaendelea kwa TV mbele ni tofauti. Usiku unasikia mtu anaambia my wife ametengeneza dinner. Na wewe unashikwa na pressure hapa. Achana na hiyo maneno. Be peaceful. Sawa sawa. Ile tumeamua kama kaunti ya Uasin Gishu, kama viongozi na mimi kama governor wa hapa, kila mtu kaunti hii ako na uhuru kumpigia kura ule mtu anataka. Kura si lazima. Kura ni kupembeleza na kuomba. Ama namna gani? Sasa wewe piga kura mahali unataka, lakini wacha fujo. Tuweze kukaa kwa pamoja. Sisi tutaomba kura, kura hapa hapa hapa, wengine watapigia sisi, wengine hawatapigia. Na kuna msemo katika Kalenjin, kama unaomba kura na unataka kupata 100%, sisi huwa tunasema ukiona watu wote wanakupenda umekufa. Ukiona hakuna mtu anasema hii mtu ni mbaya, umeisha.